Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mbeya ACP Benjamin Kuzaga leo Aprili 12 mwaka 2023 katika stendi ya mabasi Kabwe jijini Mbeya amezindua wiki ya nenda kwa usalama barabarani kimkoa kwa kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto yakiwemo magari, pikipiki na bajaji pamoja na kubandika stika za nenda kwa usalama barabarani. Akizindua wiki hiyo ya nenda kwa usalama barabarani kimkoa, Kamanda Kuzaga amewataka madereva pikipiki, bajaji na magari kuhakikisha vyombo vyao vya moto vinakaguliwa na wakaguzi wa magari wa Jeshi la Polisi waliopo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya ili kuangalia ubora wake na kama vyombo hivyo vina sifa ya kutembea barabarani.
Leo hii tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2023 tunazindua rasmi siku ya usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo kila mmoja mwenye chombo cha usafiri, chombo cha moto, anahakikisha kwamba chombo chake sasa anakileta kwa wakaguzi wa magari wa Jeshi la Polisi, wanakikagua. Baada ya kukagua wanakiwekea stika. Hiyo stika itaonyesha ni kwamba kweli umekwisha kaguliwa. Bei yake ni ndogo sana, shilingi 5,000.
Pia ameeleza kuwa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na Kamati ya Usalama Barabarani Mkoa wa Mbeya na wakuu wa vyuo vya udereva Mkoa wa Mbeya wameandaa mafunzo maalum ya wiki moja kwa madereva wenye leseni lakini hawakupita katika vyuo vya udereva pamoja na wale ambao wana leseni ili waweze kujifunza na hatimaye kupata cheti cha udereva kutoka chuo kinachotambulika na serikali.
Kuna senta ambazo tumeziweka kwa wale madereva ambao wanataka kujifunza. Kuna zoezi ambalo tunaliendesha sasa hivi. Wengi wana leseni lakini hawajapita kwenye vyuo vya mafunzo haya ya udereva. Ni kweli ni mahiri katika kuendesha gari barabarani, lakini kama hujapita kwenye mafunzo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo sasa Jeshi la Polisi Tanzania chini ya uongozi wa Afande Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Camillus Wambura ameelekeza kwamba madereva wote ambao wana leseni lakini hawajapita kwenye vyombo na kwenye vyuo, basi wafike kwenye vyuo vyetu ambavyo ni VETA pamoja na shule zile za madereva tunazo hapa katika jiji letu la Mbeya. Kuanzia leo kwa muda wa wiki moja, mafunzo yale yanatolewa kwa shilingi 20,000. Baada ya hapo mafunzo yatapata ule utaratibu uliowekwa na vyuo hivyo pamoja na VETA. Utalipa kulingana na jinsi ambavyo wameelekeza, lakini kwa sasa hivi ni shilingi 20,000 mafunzo, alafu baadaye unaelekezwa namna ya kupata hiyo leseni. Kwa hiyo leseni ulionayo ikiisha, ukitaka kuirenew, yani kuiuisha iwe mpya, ukienda kwenye mfumo utakukataa kama una cheti, lazima uonyeshe cheti. Kwa hiyo hii ni fursa sasa kwa wanambeya. Tumetoa nafasi hii ya muda wa wiki moja tutoe elimu, na elimu hizi zitatolewa kila sehemu ambako tumechagua. Kwa hiyo elimu inakupata huko uliko kukuwezesha kwamba uendeshe chombo cha moto ukiwa na weledi, na naamini baada ya mafunzo haya ajali zitapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Injinia Rajab Gurika, amewataka madereva kujitokeza kuhudhuria mafunzo ya udereva ili kuwajengea uwezo na umahiri wa matumizi ya vyombo vya moto ikiwa ni pamoja na kujikumbusha alama na michoro mbalimbali ya usalama barabarani.
Na leo tuko hapa katika viwanja vya Kabwe. Lengo kubwa ni kuzindua wiki ya nenda kwa usalama barabarani ya mkoa huu. Na kama mlivyoona, afande kamanda ameshafanya uzinduzi. Hivi ni viashiria kwamba zoezi hili ni endelevu na litafanyika ndani ya wiki moja kuanzia tarehe hii ya leo mpaka tarehe 20. Itakuwa ni hitimisho. Siku hiyo ya hitimisho tunatarajia kuona idadi kubwa ya vyombo vya moto vikiwa vimekaguliwa, lakini itaendana sambamba na utoaji elimu. Sasa hivi tunaenda kuwa na zoezi la kuhakiki leseni, watu wamezipata kwa njia gani, ya kuingia darasani au labda ya kununua. Sasa kwa wale wenye leseni lazima waweze kuingia darasani wapate vyeti. Mfumo sasa hivi umeenda kisasa zaidi. Hauwezi uka renew leseni bila kuingiza namba ya cheti na kujithibitishia kwamba kweli umesoma katika vyuo vya udereva ambavyo vinatambuliwa.
Wiki ya nenda kwa usalama barabarani imeambatana na ukaguzi wa vyombo vya moto, ubandikaji stika za nenda kwa usalama barabarani, utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara, pamoja na utoaji wa mafunzo maalum ya udereva kwa madereva, utoaji wa vyeti vya udereva kwa wahitimu, na kilele cha maadhimisho hayo kitafanyika Aprili 20 mwaka 2023 katika uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini Mbeya. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba, Big Star TV.